Bwana Yesu, ninapungua, nawe Roho Mtakatifu ukaongezeke kwa mwanangu huyu, ukaongezeke kwenye maarifa, ukaongezeke kwenye hekima, ukaongezeke kwenye kukujua wewe. Sisi ndio wale tuliozaliwa kwenye neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Majira haya Mungu ukafungue maana ile iliyofichwa juu kwa ajili ya mwanangu huyu. Ninabariki ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yale uliyokusudia yatendeke, acha akatendeke. Yale uliyokusudia uyafanye, acha ukayafanye. Tukaflow kwenye moment ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sema amen. Kichwa changu cha ujumbe tangu siku ya kwanza ni anga saba za maombi. Anga saba za maombi. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia anga la ulimwengu wa mwili kufanyika kwa neno lako. Anga la ulimwengu wa mwili kufanyika kwa neno lako. Anga la ulimwengu wa mwili kufanyika kwa neno lako. Nikazungumza mambo mengi, lakini nikazie kidogo kisha niendelee. Nikasema kwamba moja ya udhaifu mkubwa wa waombaji ni kudhani Mungu ndo anafanya yao kwa ajili yao. Huu ni udhaifu mkubwa sana. Kuna level mbili. Kuna level ya kwanza na level ya pili kwa mwombaji. Mwombaji ambaye ni mteke, bado hajakomaa, bado hajaenda viwango, yaani ni mwombaji ambao ni mchanga kiroho. Yeye 100% ya mambo yake anamsubiri Mungu ayafanye. Tunasema ni level ambayo Mungu anafanya kwa ajili ya mtu. Ila level huwa inaisha, haidumu, huwa inaisha. Na level inaishia wapi? Level inaisha pale mtu ambapo amekomaa. Mtu akomaapo kiroho, anapokuwa amekomaa kiroho, anaingia kwenye level namba 2. Na level namba 2 ni kwamba Mungu tena hawi solution. Hapana. Mungu anamsubiri huyu mtu, anamtumiaje yeye kwenye vitu vyake. Bado hujanielewa. Kuna level mbili. Kuna level ya kwanza ambayo mtu anamngojea Mungu. Hii tunasema ni level ya watoto wa kiroho ambao hawajakomaa. Lakini level ya pili ni level ambayo mtu anamtumia Mungu juu ya mambo yake. Ni level mbili tofauti. Na hawa ni watu wawili tofauti. Kuna mtu wa kwanza anayemsubiri Mungu atende. Huyu ni mtu yeye ambapo kiroho chake tunasema 100% ya watu ambao wako kwenye level tunasema ni wachanga. It doesn't matter rohoni wapoje, lakini tunasema ni wachanga. It doesn't matter mwilini wananena kiwango gani au wapoje na Mungu, but tunasema hawa ni wachanga. Hii ni level ya kwanza. Lakini kuna level ya pili ambayo Mungu hafanyi mpaka mtu amejua namna ya kumtumia yeye. Yaani kuonekana kwa Mungu kwa mtu inatokana na mtu alipomtumia Mungu. Si tunaelewana vizuri? Hii tunasema hii ndio level ya pili. Ni level kubwa. Sasa kuna shida zingine, kuna matatizo mengine, kuna solutions zingine hazizaliwi kwa Mungu kutenda. Zinazaliwa kwa mtu kujua matumizi ya Mungu kwenye hilo jambo. Sijui unanielewa vizuri? Yaani kunazaliwa kwa namna ambayo mtu ameamua kumtumia Mungu wake kwenye hilo jambo. Hey, Mungu ni mmoja lakini tumetofautiana kimatumizi.
Amen.
Kuna watu wanamuita Mungu Adonai, lakini kuna watu wanamuita Mungu El Shaddai. Kuna watu wanamuita Mungu Elohim. Kuna watu wanamuita Mungu El Kibo. Kuna watu wanamuita Mungu Jehova Rafa. Kuna watu wanamuita Mungu Jehova Jire. Sikia, sio tu Jehova, na sisi tunamuita Mungu kama Jehova Hangrabai. Sijui unanielewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu hiki. Kiwango cha Mungu kuonekana kwa mtu. Kwa step namba 2, kiwango cha Mungu kuonekana kwa mtu ni kiwango cha mtu kumtumia Mungu.
Unamtumiaje Mungu vipi? Una matumizi yapi na Mungu? Ndio kujipimia vile vya kwako. Kuanzia leo, tanua upeo wako akili, ongeza kumtumia Mungu zaidi unavyoweza. Amen. Ama kwenye ule ufahamu wa kujua Mungu atatenda, huu ni ufahamu wa level A. Kuna mahitaji mengine kwenye level A yaita, kuna mahitaji mengine kwenye level A ni impossible. Ila inakuwaje possible? Ni pale mtu amejua kujitumia katika Mungu, yani akaamua kumtumia Mungu. Yani si Mungu kutumika kwenye hilo jambo, mtu anamtumia Mungu kwenye hilo jambo. Ni vitu vitu tofauti. Rapo sakata yeko ranto zaya. Lakini nikasema kitu hiki, nikomaze tena kabla sijaendelea mbele. Amen. Nikasema kwamba ulimwengu wa roho ukijumlisha neno lako ni sawasawa na kugeuza ulimwengu wa mwili kwa neno lako. Narudia tena. Ulimwengu wa roho ukijumlisha neno lako ni sawasawa na kugeuza ulimwengu wa mwili kwa neno lako. Ulimwengu wa roho, hebu sema ulimwengu wa roho ukijumlisha neno langu ni sawasawa na kuugeuza ulimwengu wa mwili kwa neno langu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukijumlisha neno lako wewe ni sawasawa na wewe kuugeuza ulimwengu wa mwili kwa neno lako. Zapavayantos elabosakораbosekitia. Nikasema hivi, sikia, waombaji wengi ni wazembe. Waombaji wengi ni wazembe. Unajua uzembe wao uko wapi? Uzembe wao, akili zao nyingi wamemwachia Mungu kufanya. Hapo tu wanakosea. Ndio maana tunakutana na waombaji ambao wanaomba sana, lakini hawaoni solution. Mtu asiyeona jibu sio kama aombi. No. Mtu asiyeona jibu sio kwamba afungi. No. Mtu asiyeona jibu sio kwamba ni mbaya. No. Mtu asiyeona jibu sio kwamba amemkosea Mungu. No. Sometime inakuwa ni uelewa tu. Basi una abide mtu kuto kumuona Mungu. Sikia, Bible inasema hivi katika kile kitabu cha Mwanzo. Inasema hivi, Mungu akasema. Nikasema hivi, Mungu akusemea kwenye ulimwengu huu wa mwili. Nikasema Mungu alisemea kwenye ulimwengu wa roho. Ile creation ya Mungu haikuwa kwenye ulimwengu wa mwili. Creation ya Mungu ilikuwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya mwili. Bado nikumaze kitu, hujanielewa vizuri. Nikasema hivi, alipoumba ulimwengu, sio alikaa ulimwengu ndio akaumba. Yaani sio baada ya kusema iwe mbingu na nchi akakaa kwenye hiyo mbingu na hiyo nchi ndio akaumba vilivyomo ndani. Hapana. Alipokalia kule kule, alipotamka iwe nuru ikawa nuru duniani. Sio, unanielewa vizuri? Alipokalia kule kule, alipotamka iwe nchi ikawa nchi duniani. Hakukalia kwenye mwili, alikalia kwenye roho, akatamka kwenye roho vikatokea kwenye mwili. Sio, unanielewa vizuri? Nikasema changamoto kubwa ni kwamba waombaji wengi wanatamka kwenye roho, but how haitokei kwenye mwili. Kama Mungu alitamka kwenye roho, iwe anga likawa. Sikia, alikuwa anga kwenye mwili, eti alitamka kwenye mwili kisha anga kwenye mwili? No. Eti jua kwenye mwili. Eti kwa sababu alikaa kwenye mwili? No. Alitamka kwenye roho vikawa kwenye mwili. Na hii principle ndio principle ambayo tunatumia wote. Kila muombaji anaingia kuomba, anaingia kwenye roho, anatamka kwenye roho, tunategemea kuona kwenye mwili. Lakini kwa nini anatamka kwenye roho vingi, kwenye mwili anakuwa abided? Hamuoni Mungu. Why? Si unanielewa vizuri? Nikasema kwamba moja ya vitu vinavyochangia waombaji wengi wanasubiriaga Mungu afanyage vitu kwao, lakini Mungu alishawapa power juu yao. Nikasema kuna level mbili. Kuna mtu wa kawaida tu rohoni, alafu kuna mtu ambaye ni mwamuzi rohoni. Watu wa tofauti. Bado hujanielewa. Kitabu cha Waamuzi hakikuishaga. Kitabu cha Waamuzi hakikuishaga. Kinaendeleaga right now. Kuna watu ambao wamepewa power ya kuamua wengine. Wao ni majaji rohoni. Wanatembea na judgment. Amen. Hey, akifanya mambo yake afanyi kama mengine, kama wengine wanavyofanya. Anafanya kama mwamuzi. Akitembea, akitenda, Akiingia akitoka, anatoka kama mwamuzi. Hiyo ndo level kubwa. Unaweza ukawa hapa Mwanza unamcontrol mtu aliyepo Dar es Salaam. Sio, unanielewa vizuri? Ni mtu huyo huyo mmoja wa Mungu aliye hai. Nikasema kuna pastor mmoja anaitwa Bishop Idahosa wa Nigeria, alikuwa Nigeria ana control nchi ya Ghana. Sio, unanielewa vizuri? Yaani mtu yuko Nigeria ana control Ghana. Bado hujanielewa. Unaweza ukawa hapo ka control zile baraka zako zilizo mbali. Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana kuna kitu kinaitwa principality rohoni. Hem, sema principality. Yeah, yani kuna mambo mengine ili uweze kuyasikia, ili uweze kuyakamata, ili uweze kuyagusa, ni lazima uwe na principality kubwa rohoni. Amen. Yeah. Na moja ya kitu iko ni kwamba kuwa mwamuzi, unakuwa na judgment. Wewe ni judge, unatembea na mahakama ya Mungu duniani. Ukilala umelala na mahakama, ukiamka umeamka na mahakama. Mambo yako unaamua utakavyo. Kuna watu wanajuaga mambo hatuyapati kama sisi tutakavyo, bali kama Mungu atakavyo. Hizi tunasema ni akili ambazo zimefungwa pamoja na umapokeo. Amen. Mtu wa mapokeo ndo anaamini kama Bwana atakavyo, kama Bwana atakavyo. Tunasema pole, lakini tulishatoka kwenye mapokeo, tumeingia kwenye kujitambua ile reality yetu. Sisi ni akina nani? Bible inasema hivi, mtu akiniamini atafanya kazi kubwa naam kuliko hizi nilizozifanya. Si yeye atakaye muamini, ni mtu huyo. Come on. Sio, unanielewa vizuri? Hii ni power ambayo kila ambaye anamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anaweza akafanya lolote lile duniani at any time akiamua tu. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Sema leo kama Mungu wangu aishivyo,
Leo kama Mungu wangu aishivyo, Ninaivaa hii power.
ninaivaa hii power. Ninaivaa hii power.
Ninaivaa hii power.
Ninaanza kuumba mambo ndani ya maisha yangu, na itakuwa kama ninavyotaka.
Ninaanza kuumba mambo ndani ya maisha Na itakuwa kama Kwa jina Kwa jina
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Embu umba, embu umba kitu, tamka kitu unachokitaka, tamka kitu. Umba kitu, umba kitu, umba kitu. Unayo power ya ajabu. Ramando sekarabazeke lekarabazaya repozeketaya. Tamka, unasema mimi kama mwamuzi ninasimama kukiamua hiki jambo litakuwa hivi kama navyotaka. Ye kabaraba repazokodai lezomandazamanta ya mando ingela monde seketa rebose zemazaya kataya o vandelingo beramando jimbre vango ramaketeria ye karapa dezekedi repazakataya ye korabasakataya. Kwa jina la Yesu sema amen. Sikia, si Mungu alimwambia Elia wakusanye manabii wa Baali alafu waeleze Mungu atakayejibu kwa moto huyo ndio Mungu. Hapana, Mungu hakumwambia hivyo, lakini ni Elia mwenyewe aliamua hivyo. Hey, alijua mimi nikiweka sadaka yangu moto utashuka utakula. Alielewa nikitengeneza madhabahu, madhabahu itaunguzwa na moto wa Mungu aliye hai. Si Mungu alimwambia weka nitafanya. Ni Elia alijua Mungu atafanya. Si unanielewa? Kuna akili ya mtu anajua Mungu atafanya, alafu kuna akili ya mtu anategemea nitakachokianza kipo kwenye Mungu. Ni watu wa tofauti. Si unanielewa vizuri? Akaanza kutengeneza madhabahu. Alipotengeneza madhabahu, alipolitia jina la Bwana imo. Hey, nasema utakapolitia jina la Bwana kwenye maisha yako imo. Hey, sema imo kwa jina la Yesu. Sema imo kwa jina la Yesu. Yes. Lakini kwa nini katika ulimwengu wa tunapata watu wengi wanaoongea, afu ulimwengu wa mwili hatuoni? Si unanielewa? Kwa sababu watu wengi hawataki kutumia maneno yao. Sikia, maneno sio maneno tu, maneno ni silaha. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, maneno si maneno, maneno ni silaha. Mwambie tena jirani, maneno yako hayo si maneno tu, hiyo ni silaha ya Mungu aliye hai.
Sasa mtakatifu wa Mungu ni lazima ajielewe ya kwamba ninayo silaha kwenye kinywa. Si unanielewa vizuri? Ninayo silaha. We si mnyonge mwanangu. Kila neno utakalolitaka kwenye ulimwengu wa roho lazima litiki kwenye ulimwengu wa mwili. Kama Bwana aliposema ya kwamba iwe nuru ikawa, haikungojea miaka, nasema hutangojea miaka kwa jina la Yesu. Haikungojea miezi, nasema mwezi huu hautapita kwa jina la Yesu. Si unanielewa vizuri? Aliposema tu ikawa. Kikubwa jua kutumia maneno yako. Mwombaji asiheshimu maneno yake ni mwombaji asiyekuwa na makari. Amen. Okay. Basi tuendelee. Kuna kitu kinaitwa spiritual product. Spiritual product. Maombi si maombi tu. Maombi si maombi tu. Maombi ni product. Maombi ni spiritual product. Okay. Maombi ni product. Lakini kitu kipi ambacho kinaweza kikafanya spiritual exchange? Ni faith, imani. Kwa sababu imani ni spiritual currency. Ayayayaya. Imani ni hela ya kiroho. Oh. Amen. Imani. Swala sio tu kuomba, kwa sababu ombi lolote mtu analoliomba ni product. Haya. Ombi lolote ambalo mtu analiomba ni product. So ili hiyo product iingie kwako ni lazima uwe na spiritual currency. Ambayo ni faith. Sasa imani inaweza ikawepo, lakini mtu asipoelewa maombi ni product, anaweza asimuone Mungu. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, maombi ni product. Baba nitendee, Mungu nifanyie. Una makabrasha kibao kwenye ulimwengu wa roho, ni product. Au receive hivi hivi tu. Lazima ujue gharama ya kupokea hiyo product. Hakuna product tunaopokea free in charge. Hata kama ukapokea free in charge, kuna mtu ambaye alilipa gharama kwenye hiyo free in charge. Si unanielewa vizuri? Hakuna product ambayo tuna receive free in charge. Hilo jambo la kwanza. Kwa unapojiona unaomba, kabla ya kuomba, hebu andika chini, ninaombea kitu kipi? Unakiweka chini. Alafu unamuanza, unaingia kwenye step namba 2, unamuuliza Mungu, Mungu, kitu hiki ili nikipate, natakiwa nitoe gharama zipi za maombi? Tunaelewana vizuri? Gharama. Mwanangu, usikwepe gharama. Ndio maana nikasema ni lazima ujifunze kuomba long best prayers, maombi ya masafa marefu. Ni lazima ujifunze kuomba maombi ya masafa marefu. Usiombe kama wengine wanavyoomba, wakaomba leo akaacha, waache. We mwanangu, lazima ujifunze kujijengea misingi ya kuomba maombi ya masafa marefu. Tulishatokaga huko kwenye maombi ya siku 12, kwenye maombi ya siku 21, kwenye maombi ya siku 40. Tulishatoka huko. Piga masafa marefu, alafu muone Mungu kama atakuacha. Lazima ujifunze kuingia kwenye masafa marefu. Nilipotaka kuingia kwenye maombi ya masafa marefu, ikawa naniwia ugumu. Nikamwambia Bwana, hebu nifundishe, ninatamani niombe masafa marefu. Nikaanza kufunga, nikajikuta ninafunga siku ya kwanza kavu. Lengo lilikuwa ni kufunga tu moja nimalize. Umefika muda wa kufungulia kesho yake ili nitimize masaa 24. Ninamsikia Bwana anasema endelea. Nikaendelea, nikajikuta niko siku ya 5, nikajikuta niko siku ya 6, nikajikuta niko siku ya 7, nikajikuta naendelea. Amen. Mpaka nikasema hey, sasa hapa inatosha. Nikawini upande wa kuwa kwenye long best prayers, upande wa kufunga 24 kavu na kuendelea. Unanielewa vizuri? Nikatoka hapo nikamwambia Bwana, ninataka niingie masafa marefu ya kufunga 12 kavu. Amen. Nataka na mimi nifahamu. Maana kuna shida zingine utazipata kwenye solution zake ukiomba siku 7. Zingine utazipata ukiomba siku 10.
Nyingine utazipata kuomba siku 40, zingine utazipata kuomba siku 40, zingine utazipata kuomba siku 160, zingine utazipata kuomba mwaka mzima. Hey. Inawezekana mwanangu. Amen. Inawezekana. Nikasema ngoja nifunge 7. Nikafunga 7 12. Nikajiona bado na upako. Nikaongeza 14, nikajiona upako upo. Nikaongeza 21, nikajiona bado. Nikaongeza 40, nikajiona bado. Nikaongeza 60, nikajiona bado. Nikaenda 80, nikajiona bado. Nikafika 100, nikaona bado 120. Nikaona bado 200. Mpaka mwaka ukaisha. Sema amen. Amen. Yes, ni lazima ujifunze kuomba long best prayers. Si unanielewa vizuri? Labda kama unataka vitu vidogo vidogo. Sikia, hata samaki wakubwa huwezi ukawavua mwanzoni mwanzoni. Samaki wakubwa unawavua kwenye kina. Lazima ujifunze kutweka mpaka kilindini. Ay, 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 nyanyua mikono juu. Niachilie neema. Kama Mungu wangu ninavyomtumikia, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa yeyote yule atakayetaka hii neema ya kwenda kwenye mifungo ya muda mrefu, kwenye mifungo ya siku nyingi, hii neema nimeachilia. Asiyeweza atakapojaribu tu, Mungu wangu atampa kuweza. Asiyeweza atakapojaribu tu, Mungu wangu atampa kushinda. Asiyeweza atakapojaribu tu, ataweza kufanya hata vile asivyoweza, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa mamlaka jina la Yesu, ninaupindua ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu, ninaupindua ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Yes. Sasa sikia kitu hiki. Ni lazima mwanangu ujifunze kutweka mpaka kilindini. Sikia. Tunapoingia kuomba kwenye ulimwengu wa roho, mara zote tuna shape ya kuelekea juu. Ngoja nieleze kitu hiki. Tunapoingia kuomba katika ulimwengu wa roho, tunalenga mbingu. Ngoja nikomaze tena. Tunapoingia kuomba katika ulimwengu wa roho, lengo ni kumgusa Mungu. Nitumie lugha nyepesi. Tunaelewana? Sasa kumgusa Mungu kwa njia ya maombi ni kupanda juu. Yaani unapoingia Baba kwa jina la Yesu una move. Katika ulimwengu wa mwili utaonekana huko hapo, lakini katika ulimwengu wa roho unakwenda juu. Hilo jambo la kwanza. Yaani ukitaka kumfikia Mungu, maombi yako hayaendi chini, maombi yako yanaenda juu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima uelewe jibu lako limejikita chini. Lazima ujue kustruggle. Unanielewa vizuri? Bado nikomaze kitu hiki. Kuna kitu kinaitwa layers katika ulimwengu wa roho. Amen, tunasema ni spiritual layers. Muombaji anapoingia kuomba, hizi ni layer ambazo zinaweza zikamzuia au zikamkatisha tamaa. Na kipindi cha nyuma nilishazidiscuss zote. Tunaelewana vizuri? Sasa hizi layers ambazo zipo katika ulimwengu wa roho, kazi yake ni kumwabide muombaji asiende viwango, au kumwabide muombaji akate tamaa, au kumwabide muombaji avunjike moyo. Unapoona ya kwamba ni wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kurudi nyuma, ni wakati wa kuishia njiani, mwanangu, hapo umekutana na lea rohoni. Mwambie jirani, jirani, mwambie jirani, unapoona unaishiwaga nguvu, unakata tamaa, unahisi kurudi nyuma, unahisi haiwezekani tena, mwambie umekutana na lea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwombaji lazima afahamu mambo kama haya, yatamsaidia. Amen. Sasa nikomaze kitu hiko. Kwa hiyo andika kitu hiki. Maombi ni product. Maombi ni product. Na product ni lazima iwe na standard. Okay. Maombi ni product.
Maombi sio maombi tu, maombi ni spiritual product. Maombi ya mtu ni product ya mtu rohoni. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hii product sasa hii ni lazima iwe na standard. Sio tu standard, tunasema ni spiritual standard. Bado karapoze kidia. Yaani unahitaji unielewe vizuri nisikuache. Maana ongea kitu ambacho huenda usisikie sehemu yoyote. Amen. Ongea kitu ambacho huenda usikisikie. Kwa hiyo unahitajika unielewe tu, na ukinielewa eneo lako la maombi litakuwa shwari. Na hapa sisi hatutengenezi watoto wavivu, tunatengeneza watoto waombaji, wachakalikaji kwenye kuomba. Sema amen. Sasa narudia tena, maombi ni product. Sema maombi ni product. Sema tena maombi ni product. Sema tena maombi ni product. Okay, jambo la kwanza. Jambo la pili, hii product ni lazima iwe na spiritual standard. Hata huyu mwombaji akaomba miaka na miaka haoni jibu. Narudia, ni hatua ambayo mwombaji akaomba hata miezi na miezi hataona upenyo. Ila ili mwombaji aone upenyo ni lazima abadilishe maombi yake, ahakikishe maombi yanakuwa na standard za kiroho. Maombi ni product. Hii product, amen, ikiwa na spiritual standard tunapata maombi bora. Ni maombi ambayo akiomba mtoto wa Mungu today ni lazima Mungu amuonekanie. Ni kwa nini watoto wa Mungu wanaomba watendewi? Sio kwamba watu hawaombi. Shida ni kile wanachokiomba ni nini? Tunaelewana? Yaani shida sio kuomba, unaweza ukaomba, lakini tatizo ni kile unachokiomba. Ndio maana watu wanaomba, watu wanawekewa mikono sana, watu wanaombewa sana, wanatamkiwa sana, but why? Havionekani. Si unanielewa vizuri? Kuna kitu kina miss. Moja ya kitu kinachomisi katika maombi ya waombaji wengi, kitu hiki kinaitwa spiritual standard. Ni standard za kiroho. Tusome katika kitabu hiki cha Luka. Lankota ya bozekitaya. We fuatilia tu. Fuatilia ili somo vizuri. Roho Mtakatifu atakutengeneza kwenye aspect nzuri ya maombi. Utakuwa ni mwombaji mzuri sana. Mwombaji mzuri hamna mfano. Mwombaji mwenye makari. Lakini today hatupati waombaji wenye makari. Why? Kwa sababu waombaji wana shida kwenye kile wanachokitoa. Shida sio kuomba, shida kile kinachotamkwa. Shida sio kuomba, kile kinachoombewa kile. Wamekosa spiritual standard. Wanaomba. Shida sio kuomba, shida unayo standard. Hey, karapase. Tusome katika kitabu cha Luka 18. Twende taratibu kidogo, utanielewa kitu. 18:1 mpaka 7. Ni andiko lililozoeleka. Hebu ngoja leo Roho Mtakatifu alifungue kwa namna nyingine. Amen. Tuanze. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa, wala wasikate tamaa, wala wasikate tamaa. Kwa nini alisema wala wasikate tamaa? Turudi nyuma. Kwa nini akasema imewapasa kumwomba Mungu? Turudi nyuma. Kwa nini akasema siku zote? Kuna mambo matatu. Kuna mambo yanaitwa siku zote, kuna mambo yanaitwa siku zote, alafu kuna mambo yanaitwa kumwomba Mungu, alafu kuna mambo yanaitwa kutokata tamaa. Ina maana mwombaji perfect aliyekamilika, mwombaji aliyekamilika ana sifa tatu, sio za ndani, za nje, sio za ndani, za nje. Za ndani tunasema yeye vaa hizo silaha, lakini tunasema hizo za nje. Jambo la kwanza, mwombaji aliyekamilika ni kutoruhusu nafasi ya kukata tamaa.
Jambo la kwanza nikasema watu wengi wanajizimaga wenyewe, wanajizima wenyewe, yani wanajiwasha afu wanajizima. Wanapokuwa kwenye upako anaona nimeshalipokea. Akipitia anaona aya, anali switch off. Sema ninajiwasha kwa jina la Yesu.
Ninajiwasha kwa jina la Yesu.
Sema ninajiwasha kwa jina la Yesu.
Ninajiwasha kwa jina la Yesu.
Switch inayoweza kuzima yale unayoyaombea ni kukata tamaa. Neema ya kuendelea mbele ndio ufunguo unaoweza kukupa wewe, amen, kuyapokea hayo ya kwako kirahisi. Sasa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, muombaji ni siku zote anayo. Muombaji anaga Jumatatu tu, Jumanne tu. Muombaji hawana Jumatano tu, Alhamisi tu. Muombaji anayo siku zote. Haijalishi Jumatatu kaumia, Jumanne kaumia, au utamkuta Jumatatu anaomba, Jumanne anaomba. Yeye ni siku zote. Amen. Ndani ya wiki nzima muombaji anaomba. Ndani ya mwezi mzima muombaji anaomba. Ndani ya mwaka mzima muombaji anaomba. Yaani uombaji wake hautazame anayopitia. Uombaji wake unatazama anataka nini basi. Acha yanayomkuta yamkute, lakini kila anachokitaka ataking'ang'ania. Amen. Kwa hiyo waombaji wanatembeaga na kitu kinachoitwa siku zote. Unanielewa vizuri? Yaani anaga kuomba kwa vibe Jumatano, Alhamisi, yeye ni siku zote. Hey! Amen. Sasa kwa nini Bible iliandika siku zote? Kwa sababu waombaji wana visiku siku vyao vya kuomba. Au wanaojiita sisi ni waombaji wana siku siku zao za kuomba. Siku ambayo moyo wao uko vizuri, umejaa furaha, ndio utamkuta anabubujika raposa anga vreto dash yemanda rato zeke tarabazaya. Akitazama huko anaona kidogo kuna namna fulani kumekaa poa. Amen. Lakini huko apigwe, huko apigwe, huko apigwe, kule apigwe, abakie mwenyewe tu. Hapo muombaji siku zote inakosekana. Tunaita hawa ni waombaji wanaotembeaga tu na wakati wakati. Amen. Waombaji wa wakati wakati ni waombaji ambao wanaomba kulingana na yale wanaopitia. Kwa wakipitia mazuri wataomba sana, wakipitia mabaya watapunguza spidi. Amen. Iko hivyo. Na hawa pia tunapata waombaji ambao wanaimba, I mean wanaomba kulingana na wingu. Amen. Siku hiyo amebeba mizigo mingi, ameenda kwa Mungu, Baba nimekuja kwako, anaona wingu limekataa. Anasema asante Mungu kwa kusikia maombi yangu kwa jina la Yesu. Amen. Anatamatisha maombi. Amen. Lakini anakuambia wingu limegoma. Hey, hakuna wingu linalogoma, wewe ndio umegoma kwa jina la Yesu. Hakuna wingu linalomgomea mtu, ni mtu analigomea wingu. Ya. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapata hizi sampuli. Ndio maana Bible ikasema siku zote. Kwa hiyo mwanangu, omba siku zote. Tazama kile unachokitaka, usitazame hivyo unavyopitia. Hey, hivyo unavyopitia acha vije tu, kile unachokitaka kitakuja tu. Amen. Proceed kweli kweli. Endelea kweli kweli mwanangu. Hata unaona nimechoka, mwanangu kaza kwa jina la Yesu. Unaona navunjika moyo, endelea kwa jina la Yesu. Pasua anga la kwanza, pasua saa la pili, pasua saa la tatu, mpaka mbingu zinashangaa. Woo! Rapa seketia. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuomba siku zote. Uombaji wako usitazame unaopitia, uombaji wako utazame tu kile unachokitaka basi. Acha unaopitia upitie, lakini unachotaka kije kwako basi. Hiyo ndio akili ya muombaji. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, akili ya muombaji ni kutazama kile anachotaka, sio kile anachopitia. Na changamoto kubwa ya waombaji, wana focus na kile wanachopitia, sio kile wanachokitaka. Hii ni sumu mbaya sana kwa waombaji. Si unanielewa vizuri? Mwombaji utamwona kwa muda fulani akiwa anakitaka kile anachokitaka, lakini tena kwa muda fulani anaacha focus ya kile anachokitaka, Anaingiza focus ya lile analopitia. Kwa waombaji wengi wana lugha, wana code mixing. Hey, si unanielewa vizuri? Kuna wakati wanachanganya. Amen. Wanachanganya wanalopitia na lile wanaolitaka. Acha unalopitia upitie, unaolitaka likufuate. Hiyo ndo akili ya muombaji. Jua kutenganisha vitu viwili. Kama kweli unataka uwe muombaji ambaye yuko fire duniani. Amen. Kama kweli unataka uwe muombaji ambaye yuko powerful duniani, jua kutofautisha vitu viwili. Kitu cha kwanza, iko unachokitaka. Kitu cha pili, iko unachopitia. Jua kutofautisha. Kwa hiyo unachopitia kisikufanye usiombe. Acha kikate tamaa chenyewe, kivunjike moyo chenyewe, kirudi nyuma chenyewe. We songa mbele kwa jina la Yesu. Unachopitia kitakurudisha nyuma. Sema kwa jina la Yesu, ninachokipitia sitakirudisha nyuma. Hakitanirudisha nyuma. Hakitanirudisha nyuma. Kwa jina la Yesu, ninachokipitia hakitanirudisha nyuma. Sasa waombaji wengi wamepoa eneo la maombi kwa sababu sio ya vile wanavyotaka, kwa sababu ya vile wanavyopitia. Waombaji wengi hawaombi kwenye viwango vyao kwa sababu sio ya kile wanachokitaka, kwa sababu ya kile wanachopitia. Amen. Hey, Mungu wangu akusaidie kwa jina la Yesu. Na uachilia huu upako juu yako. Iko unachopitia hakitakuficha wewe. Wewe ndio utakificha iko kwa jina la Yesu. Amen. Hakitakuvunja moyo wewe, wewe ndio utakivunja moyo. Maana kitakuona ukiwa umesimama kwa Mungu kweli kweli. Moto wako umewaka kweli kweli. Alafu hilo unalopitia litashuhudia muujiza wako. Ya. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, ili ninalopitia litaona muujiza wangu. Sema ya. Amen. Rapasa ya pozi. Raboseketia. Nilishakataa ninalopitia linishike. Nitalishika mimi. Amen. Likinishika litaninyima huu, lakini nikilishika nitalicontrol. Hebu sema nitacontrol nayopitia. Niko top. Nitacontrol nayopitia. Sitajistresi. Nipo top kwa jina la Yesu. Sema fire ya. Mshike mkono jirani yako, nyanyuka naye. Nyanyuka naye, nyanyuka naye. Mshike mkono jirani yako, nyanyuka naye. Mwambie kwa jina la Yesu, iko unachopitia wewe leo tunakikamata, tunakiweka chini, wewe utakuwa juu yake kwa jina la Yesu. Iko unachopitia akitakuvunja moyo, wewe utakivunja moyo. Unachopitia iko akitakuharibu, wewe utakiharibu. Unachopitia iko hakitakushinda, wewe utakishinda by fire. Sema waweza kukaa chini. Ramando sekarabasaya meramando seramandozia repazo preva kalanta yandoza. Mwanangu sikia, shetani anacheza na sisi kwenye eneo la lile tunalopitia. Achezi na sisi kwenye upande wa kile tunachokitaka. Shetani anacheza na sisi kwenye kile tunachopitia, sio kile tunachokitaka. Afu akili kubwa shetani ameiweka hapo na nguvu zake ameziweka hapo. Na asili ya mtu kukata tamaa inazaliwa na hapo. Maana huo ni mkondo wa kukata tamaa, huo ni mkondo wa kuvunjika moyo, huo ni mkondo wa imani kuisha, huo ni mkondo wa kuacha hata ibada. Amen. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani kazi yake kubwa ni kufanya kile unachopitia kiwe mzigo kwako. Nasema kwa jina la Yesu, huo mzigo leo tunaupukutisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Unachopitia umekipitia wewe, akija kupitia kwa jina la Yesu.
Mtazame jirani yako, mwambie jirani, unachokipitia umekipitia wewe, hakijakupitia kwa jina la Yesu. Mwambie kuanzia leo tunakibadilishia njia, wewe ndio utakipitia, hakitakupitia kwa jina la Yesu. By fire. Rabanto zekarabosi yekaramando sekerabazakata. Kwa hiyo waombaji wengi wamemisi ili eneo. Wanaomba kweli, wanaomba vizuri sana, lakini hawajui kutofautisha kati ya kile wanachokitaka na lile wanalopitia. Lile unalopitia na lile unalolitaka ni vitu viwili tofauti, japo katika akili za kibinadamu huweza kuonekana kama ni kitu kimoja, lakini katika ulimwengu wa roho lile unalopitia na kile unachokitaka ni vitu viwili tofauti. Yaani jibu lako halina uhusiano hata kidogo na hilo unalopitia sasa, kwa sababu hilo unalopitia sasa haliwezi kuzuia jibu lako by fire. Narudia tena, haliwezi kuzuia la kwako by fire. Haliwezi kupinga la kwako by fire. Likisimama kupinga litapingwa lenyewe, likisimama kuvunja litavunjwa lenyewe. Hey, msema nitastawi katikati ya mataifa. Sema nitastawi katikati ya mataifa. Sema kwa jina la Yesu, katikati ya utajiri mimi nitastawi. Katikati ya shuhuda mimi nitastawi. Katikati ya maendeleo mimi nitastawi. Katikati ya amani mimi nitastawi. Hii sio sehemu ya huzuni. Huzuni unatokea wapi wewe? Hii sio sehemu ya mashaka. Wewe huzuni unatokea wapi? Kwa jina la Yesu ninazima huzuni na washa amani. Mtazame jirani yako, mwambie ninazima huzuni yako, ninawasha amani yako kwa jina la Yesu. Mwambie ninazima tabu yako, nawasha muujiza wako by fire. Sema hii ni lazima iwe lazima, si ombi, ni lazima kwa jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Rapasakataya. Kwa hiyo ndio maana Bible ikasema hivi, akawambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Tusiseme tu kumwomba Mungu. Kwa nini akaweka siku zote? Kwa sababu sisi uombaji wetu hauko limited. Amen. Upendo wetu na Mungu hauna mipaka. Kwa hiyo uombaji wetu haunaga mipaka. Nipitie zuri, nitaomba. Nipitie jema, nitaomba. Nipitie baya, nitaomba. Nione mambo yametanda huku na huku sielewi, nitaomba. Amen. Siku zote. Sasa kipi kinachopinga siku zote? Kinachopinga siku zote ni kile unachopitia. Kwa hiyo unapoona muda mwingine kile unachopitia kina nguvu sana kuliko kile unachokitaka, unasema hey, we mzigo shuka chini, ninapanda juu. Amen. Unapoona kile ninachopitia kimekuwa ni kizito, kinanikosesha amani ndani ya moyo, kinaniona ni hata raha ya kuishi sioni, unasema hebu sikia wewe ninachopitia wewe, na kuweka chini yangu na kukanyaga. Muda mwingine jifunze, unachukua karatasi unaandika, mimi napitia jambo fulani, unaliandika kubwa kweli. Ukishaliandika unaweka kwenye kiatu, unasema nitakukanyaga siku zote kwa jina la Yesu. Amen. Ukiondoka asubuhi umekanyaga hilo unalopitia. Ukiondoka mchana umekanyaga hilo unalopitia. Ay. Nasema unalopitia litakanyagwa kwa jina la Yesu. Amen. Jifunze hivyo. Hii, mwambie jirani yako, hey, jifunze hivyo wewe. Nenda ukaandika unachopitia, weka kwenye kiatu chako, unakikanyaga, una prophesy. Yes, hiyo ndo tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Hebu sema hey! Sema hey! Sitazimika, nimewaka. Sema hey! Sema hey! Sitakata tamaa, nimewaka. By power, power, power. Okay. Sasa tuendelee mbele. Akasema hivi, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala ajali watu.
Alikuwa na sifa mbili, hamchi Mungu wala ajali watu. Okay, tusiseme tu kadhi. Kadhi katika Bible ya kisasa maana yake ni hakimu. Kwa tunaposema kadhi maana yake tunasema hakimu. Kwa hiyo palikuwa na kadhi. Kwa tafsiri nyepesi tunasema palikuwa na hakimu. Tunaelewana vizuri? Kadhi ni nani? Ni hakimu. Kwa palikuwa na kadhi maana yake palikuwa na hakimu katika mji fulani. Kwa katika huo mji kulikuwa na nani? Na hakimu. Twende mstari wa 3. Na katika huo mji palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Aha. Tusiseme tu nipatie haki na adui wangu. Maana yake huyu mwanamke alikuwa anadai haki kwa hakimu. Hakimu sio kwamba hajui sheria. Hakimu anajua sheria. Na mwanamke anadai haki, na hakimu alikuwa anajua sheria ya haki. Lakini licha ya kwamba alikuwa anajua sheria, alikuwa hampi. Licha ya kwamba alitambua sheria, hakumpa haki kulingana na sheria ile ilivyoamua. Kwa kuelewa anaelewa, lakini hataki. Hebu mwambie jirani yako, kuelewa anaelewa, lakini hataki. Tuendelee mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa, maanake hataki. Twende mstari wa 5. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, hakimu huyo anasema, kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Nikurudishe nyuma kidogo. Huyu ni hakimu aliyekuwa anajua masuala ya sheria, anajua masuala ya haki. Ni hakimu amepata mtu anayemdai, maanake anataka haki, atoi haki. Jambo la kwanza. Lakini mwisho tunaona Bible inasema hivi, huyu hakimu akasema hivi, japokuwa simchi Mungu, amen, wala sijali watu, lakini nitampatia mjane huyu haki yake, asije akaniendea nini daima. Sasa tafsiri yake nini? Tunaweza vipi kuunganisha na ulimwengu wa roho? Au katika ulimwengu wa roho kuna kitu kipi tunachojifunza? Jambo la kwanza tunalojifunza katika ulimwengu wa roho ni hili. Katika hii paseli, mtu ambaye ni mwombaji mwenye tabia ya kumwomba Mungu na aoni kile anachokitaka, hakilimiwi. Sio kwamba Mungu ajui, au sio kwamba Mungu aoni, au sio kwamba Mungu atambui ya kwamba simpi, au sio kwamba Mungu aelewe kwamba sijamtendea. Mungu anaelewa, anajua haki yako ni ipi. Lakini kanuni ni unaomba kwenye nini? Mwambie jirani yako, unaomba kwenye nini? Sikia, tunaposema nimeingia kuomba, sio tu nimeingia kuomba, umeingia kwenye mahakama. Mwambie jirani yako, jirani, kuomba sio kuomba. Ukisema nimeingia kuomba, maana yake nimeingia kwenye mahakama. Kila ombi ni haki. Usisahau hilo. Haki hatuipati popote ila kwenye mahakama. Unanielewa mwanangu? Ndio maana Bible inasema hivi kwenye Isaya, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ni wapi tunapoeleza mambo yetu na kupewa haki yetu kama sio mahakama? Kwa hiyo unapoingia kuomba, maana yake unagusa spiritual court kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini leo hii kuna waombaji ambao wanaomba just kuomba tu. Ndio maana kuna watu wanaorahisisha maombi. Ukirahisisha maombi Mungu anarahisisha kwako. Unavyochukulia maombi ndivyo Mungu anavyochukulia kwako. Si unanielewa vizuri? Unapoingia kuomba mwanangu, unaingia kwenye spiritual court, unaingia kwenye mahakama ya kiroho kabisa, kwa lengo la kudai haki. Sasa unaweza vipi kudai haki yako kwenye mahakama ya kiroho? Jambo la kwanza, unikumbushe na tuhojiane, ujue namna ya kumkumbusha Mungu kwenye maombi. Ujue kumkumbusha Mungu. Unikumbushe na tuhojiane, ujue kumkumbusha Mungu. Jambo la pili, ujue kuhojiana na Mungu. Kuhojiana na Mungu sio kupiga kelele. Kuhojiana na Mungu sio kulia.
Utalia, Mungu atakushangaa tu, hamna kitu. Kuhojiana na Mungu ni kuongea, unaongea. Bado hujanielewa. Kuhojiana na Mungu ni kutamka. Umekaa eneo lako la silini, unaanza kumkumbusha Mungu. Eneo la kumkumbusha, unikumbushe na tuhojiane. Eneo la kumkumbusha ndio unamkumbusha kama kuna prophecy yote ile kutoka juu ya maisha yako, kama kuna ujumbe wote wa ndoto Mungu aliye kukupatia, kama kuna namna yoyote ya sauti ya Mungu inasikika juu yako, unasimama unamkumbusha Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, unakuwa unatembea kwenye level za kuhojiana, unajua namna ya kumsemesha Mungu. Amen. Namna ya kutamka mbele za Mungu. Mwambie jirani yako, jirani, lazima utambue namna ya kutamka mbele za Mungu. Hii ni hatua ya pili. Unikumbushe na tuhojiane. Hatua ya tatu ni kufahamu, kujua kujielezea mbele za Mungu. Watoto wa Mungu wengi wanaombaga lakini hawajui kujielezea. Yaani wanaomba ni kweli, wanalo wanaopitia, but hawajui kujielezea. Ndio maana hawapatagi haki wakiwa kwenye mahakama ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapomsikia mtu asema nimeingia kuomba, sio tu nimeingia kuomba, hapana. Yoyote anayeomba maana yake amegusa mahakama ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo leo hii hata ukisema leo nataka niombe, unaposema tu nataka niombe, maana yake umeingia kwenye mahakama ya Mungu. Na Mungu ni hakimu, yuko tayari akupe haki. Sasa haki haiwezi kutoka bila uthibitisho. Amen. Unasimama na hivyo vitu, unazungumza. Resokora dizokodia. Sasa andika kitu hiki: mwili na spiritual movement. Mwili na spiritual movement. Mwili na spiritual movement. Sasa eneo lingine kwenye ili anga kuna kitu kinaitwa spiritual movement wakati wa maombi. Wakati wa maombi, muda mwingine unaweza ukashangaa unaomba, unasikia mwili wako uiname. Ni spiritual movement kabisa ambao mwili ndio unahusika. Mwili unavyo move spiritually, kuna kitu kina move. Niongee kitu kigumu kidogo. Kuna maombi mengine unaweza ukajikuta unaomba, amen, unamsikia Roho anakwambia lala, mwingine anakomaa anatembea, lala, anatembea, luka luka, amen, amekaa amejikunyata. Watoto wa Mungu wengi hawaheshimu mjongeo wa mwili wakati wa maombi, hawasikilizagi mwili unavyojongeaga wakati wa maombi. Hey! Ndio maana mwingine wakati wa maombi utamwona amekaa hivi rapasakatarama yekoroboseketia. Wakati huo huo akiusikiliza roho anaweza akapata ujumbe tena, anamwambia mwili wako unatakiwa umuvu kwa namna hii, geukia huku, anageukia upande huu, au anasujudu, anainuka. Ayayayayayaya. Watu wengi hawaheshimugi spiritual movement ambayo inatokana na body movement. Wakati mwili unavyo move wakati wa maombi, ndivyo kile cha ulimwengu wa roho kinavyo move.
Oh yes.
Lakini waga hatuheshimu, tunajuaga ni kitu ambacho kinakuja tu. Muda mwingine wakati wa maombi unaweza ukasikia kupiga makofi. Usipokuwa rohoni nawe unaweza ukaiga ukapiga makofi. Unakamata wingu, amen. Lakini yeye amesikia spiritual movement ya hiyo, yaani mwili wake lazima ufanye iko. Yaani wakati wa maombi kuna kitu kingine kinazaliwa ndani ya mwili wako, kuna kitu unatakiwa kifanyike ndani ya mwili wako ili iko unachokitaka Mungu akifanye kwenye ulimwengu wa roho kwako. Haya. Yaani kadri mwili unavyo move ndivyo spiritually unavyoweza kumove. Hebu sema kuna uhusiano kati ya ulimwengu wa mwili unavyo move na ulimwengu wa roho unavyo move. Sasa waombaji wengi wamejisahau kwenye ile eneo, hawasikilizagi movement za miili yao wakiwa kwenye maombi. Wao wanaomba tu, wameshazoea kuomba kama wanajeshi kusimama, wameshazoea kuomba kama wavivu kukaaga tu. Amen.
Wengine wanasema ngoja leo nijaribu kupiga magoti. Yaani anajaribu kupiga magoti. Asikiagi. Lazima ujifunze kusikiliza movement za Mungu kwenye mwili wako wakati wa maombi. Muda mwingine unaweza ukataka ukae, unamsikia Mungu ndani anakuhimiza simama, mwanangu simama. Amen. Unapofanya movement ya kusimama kuna kitu kina move kwako spiritual. Amen. Unaposikia mwanangu kaa, kaa. Unaposikia lala, lala. Kuna kitu kina move. Hey, ay. Waombaji wamefeli kwenye upande wa kusikiliza miili yao wakati wa kuomba. Mtazame jirani yako, mwambie badilika. Mwambie badilika. Usikalili maisha. Sio mwenzako anapiga makofi na wewe una connect kwa kupiga makofi. Amen. Kwa hiyo unakuta muda mwingine Roho Mtakatifu, amen, anajaa kwa mtu, anamuhimiza piga makofi, maana hilo la kwake analoliombea linakuja spiritually kwa yeye anapofanya vitendo hivyo kwenye mwili. Kwa hiyo anaposimama anapiga makofi kwenye ulimwengu wa mwili, unaweza usimuelewe. Anapiga makofi kwenye ulimwengu wa mwili, ndio mwingine anasema huyu bwana huyu ananifanyia kelele. Anapiga makofi kwenye ulimwengu wa mwili, unaweza usitambue analolielewa hapo yeye spiritual. Kwa wakati mwingine anapiga makofi, sio nawe una connect nawe uko hivi. Amen. Wewe wakati mwingine anapiga makofi, huo muda nawe unatoa, hey, Bwana hivi na mimi nifanye nini hapa? Amen. Rabasayamatos ripo sekaramando sekarai yerabasoko rabasia. Ukiwa kwenye maombi, sikiliza sana mwili wako pia unataka umove kwenye namna gani. Yaani unapokuwa kwenye maombi tu, ukianza, hey, Baba naomba, ukimsikia tu Roho Mtakatifu shika eneo, mwanangu shika. Ukimsikia Roho Mtakatifu lala, mwanangu lala. Haijalishi hapo unapopaomba papoje. Ukimsikia Roho Mtakatifu lukaluka, usitazame hivi hapa atanionaje hivi nikilukaluka hapa hivi kwa mimi hivi nilivyo kweli nikilukaluka hapa. Mungu anakupita. Yaani kuna movement zingine zinakuja kwenye mwili kama sehemu ya kuprofesai jambo lako la kiroho lililoingia kwako. Kama utatii, na wewe unapotii manake umelitia saini ya kwamba hili ni langu rohoni. Haya. Mungu akufungue macho kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaposimama kuomba, sikiliza movement za mwili wako. Usiombe kama mwingine anavyoomba. Unapokaa kuomba, usikae kama mwingine anavyoomba. Hey. Yeah. Oh! Amen. Msikilize Roho Mtakatifu vizuri wewe. Amen. Unapoingia kuomba, angalia movement ya mwili wako. Bwana anataka ikaaje? Sio, unanielewa? Muda mwingine Roho anataka ukae tu. Muda mwingine Roho anataka ufumbe macho, utamkuta mtu anakodoa macho. Muda mwingine Roho anataka asimame. Afu atembea hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua tatu, asimame hapa. Utamkuta anatembea hapa, atembea hapa, atembea hapa, atembea hapa. Watu hawaheshimugi spiritual movement. Lazima ujifunze kuheshimu spiritual movement, lakini na zile tunasema movement za kimwili wakati wa maombi. Wakati mwili unavyo move kwenye maombi, ndivyo lile la kwako linavyo move spiritually kuja kwako. Sasa linaweza vipi kuja kwako na kuwa limekamilika kwako? Linaweza kuja kwako na kukamilika kwako kwa ile namna ya wewe kutii kile alichokuambia Mungu, mwili wako umove vipi kwenye hilo unaloliombea. Ndio maana ukiwa kweli, kama wewe kweli ni muombaji mzuri, unaweza ukashangaa ombi, unaweza ukawa unaombea mambo matatu, lakini ukashangaa mwili wako umemove kwa namna tofauti tofauti. Ombi la kwanza kwa ushangaa ulikaa. Ombi la pili unaweza ukajikuta ulisimama kidogo. Ombi la tatu unaweza ukajikuta ulipiga magoti. Au ombi la nne unaweza ukajikuta hata sometime unapiga piga mikono. Amen. Sasa hii ni mifano michache, lakini wengi waga tunafanyaga tu automatically. Tunajuaga kama sehemu ambayo tu imetokea, upako umezidi. No, hakuna upako unaozidi kusababisha mwili umove. Hakuna. Bali kinachotokeaga ni hiki kimoja. Mungu anasema kwenye roho, alafu mwili sometime unafanya kama roho unavyotaka automatically.
Amen.
Sasa hapa tunasema mwili unakuwa commanded.
Amen. Kwa hiyo mtu anaweza asione faida ya hizi movement, lakini mtu anayeweza kuona faida ya hizi movement ni pale anapokuwa makini tangu anapoanza kuomba. Anaanza, "Ee Baba, nimekuja kwako," huko anamsikiliza Roho, anataka mwili wangu move vipi ili ni move cha kwangu rohoni. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, lazima ukomae tu. Yaani lazima movement za mwili wako wakati wa maombi, wakati mwili wako unavo move wakati wa maombi, ndivyo rohoni lile la kwako linavyokujia. Yes, soma kitu hiki, Wafalme wa Kwanza bera mando sekai rekaraboseke. Kwa hiyo jifunze kuheshimu spiritual movement. Jekaraboseketia ramandosekataya. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza 17, ramando sekanda rito ze zekara. Wafalme wa Kwanza 17:21. Reboseketa ya boseya raboseketa ya bos. Wafalme wa Kwanza 17:21, Bible inasema kwamba akajinyosha juu ya mtoto mara tatu, akamwomba Mungu akanena, "Ee Baba Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena." Isiishie kusema tu aliomba. Bible inasema hivi, akajinyosha juu yake. Hey! Movement za mwili heshimu wewe jamani. Yaani kaletewa maiti, badala iombee akaendea maiti akajinyosha juu yake. Aya, ya, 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 ya. Si akili ya kawaida. Kaletewa maiti isiyoona, yeye anaona. Kaletewa maiti isiyojitambua, yeye anajitambua. Kaletewa maiti ambayo roho imeshotoka, limwili liko hapo. Amen. Hey, ungekuwa wewe sijui ungeanzaje fire fire. Lakini yeye principle ya kwanza akaenda juu yake akajinyosha. Body movement. Kuna mambo mengine vile wanavyotuface tukishow ile body movement afu tukaconnect na spiritual movement, tunaona muujiza wetu, lakini mara nyingi tunakuwa hatutii, au sometimes vinakuwa ni vitu tu nimejikuta tu kuomba, afu mna mwingine unajua kujikuta unajinyoshe nyoshe kama sehemu ya kiuchovu. Kumbe sometimes roho yako imeambiwa bwana fanya hivi, afu hujui. Yaani sometimes muelewe Mungu wewe. Kulikuwa na mtu anaitwa Naamani mkoma, lilikuwa ni jitu ambalo limeshiba, lina hela, liko vizuri. Alijua muujiza wake utakuja kwa kuwekewa mkono. Mungu akamwambia Elisha, mwambie huyo akajichove kwenye mto Yordan, mto mchafu kuliko mito yote Israeli, kajichove kule. Akaanza kusema mimi niende kule kwa mimi nilivyo, niende nikaja hapa, hakuna mito mingine. Akamwambia wewe nenda kule. Sikia, tunapokuja kwenye maelekezo ya Mungu tunatoa hadhi zetu, tunatoa sisi ni akina nani, tuna wadhifa gani, tuna mambo gani, tunaacha maelekezo yafanye kazi. Sio, unanielewa vizuri? Sasa jifunze kuheshimu movement za mwili wako ukiwa kwenye maombi. Sasa turuke tena, njoo hapa chapchap. Bible inasema katika kile kitabu cha Matendo, twende kwenye Matendo 3, Matendo 3, Matendo 3 chapchap, Matendo 3:6, Matendo 3:6, Matendo sura ile ya 3 mstari ule wa 6. Bible inasema kwamba lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 6, mstari wa 7 ndio point. Inasema hivi, akamshika mkono akamwinua. Aliposema viungo havikutiwa nguvu, alipomwinua viungo vilitiwa nguvu. Body movement hii. Yaani akamwambia kwa jina la Yesu na kuamuru simama uende, alibakia chini. Mstari wa 7 akamshika.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri? Alipomshika akumwachia tu, akamnyanyua, mwili ukafanye kazi.
Sio tu tunasema maombi. Maombi unapopress na body movement hii ya kimwili, afu ukawa connected na spiritual movement, trust me, lazima umuone Mungu. Kwa zile body movement ambazo zinaweza zikafanyika katika ulimwengu wa mwili, kwa mtu anayejitambua kama hizi movement zangu sio za kawaida, ziko connected na kile cha roho yangu, basi lazima uwe makini na movement zako. Heshimu. Amen. Andika kitu hiki. Andika, hili ni anga. Hili ni anga la kuathiri ulimwengu wa mwili. Hili ni anga. Hili ni anga la kuathiri ulimwengu wa mwili. Andika tena, hili ni anga la kutamka rohoni na neno la rohoni kutokea mwilini kama ulivyosema. Hili ni anga la kutamka rohoni na neno la rohoni kutokea mwilini kama ulivyosema. Twende kwenye Wafalme wa Pili. Fungua haraka haraka. Wafalme wa Pili. Sera madosea korabosia. Mwanangu, heshimu spiritual movement. Unapokuwa unaomba usiombe kama wengine, heshimu kila unalolifanya wakati wa maombi kina maana. Sasa zile movement za kwenye maombi heshimu sana. Lazima uwe na sikio la kusikia movement. Wafalme wa Pili 4:1-7. Alafu andika chini, andika upako una force ulimwengu wa mwili kuwa vile unavyotaka. Upako una force ulimwengu wa mwili kuwa vile unavyotaka. Upako una force ulimwengu wa mwili kuwa vile unavyotaka. Mstari huu wa 4, Bible inasema kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote navyo vilivyojaa ukavitenge. Kumbe swala ni kumimina nini? Mafuta. Twende kwenye mstari wa kwanza unielewe vizuri. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwita amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa mafuta. Nataka nikuonyeshe kitu. Yaani kulikuwa na nabii, lakini alipokufa aliacha madeni. Alafu huyu mke wa nabii akakutana na nabii. Hey. Yaani kulikuwa na nabii, alipokufa akamwacha mke ana madeni. Alafu huyu mwanamke, huyu mke wa nabii akakutana na nabii akamwambia ya kwamba bwana, mimi na madeni, amekufa huyu bwana mkubwa, lakini ameniachia madeni, nifanyaje? Huyu mwanamke anaambiwa na Elisha, una nini? Mwanamke anaongea kitu cha ajabu sana, anasema nina chupa mafuta. Yeye alikuwa anajua ninayo chupa mafuta, lakini hakujua namna ya kuifanya chupa mafuta kwa utajiri wake. Yaani chupa mafuta ilikuwa kwake, lakini hakutambua namna ya kuproduce utajiri kwenye chupa mafuta. Si unanielewa? Elisha akamwambia hivi, chukua chupa mafuta ukamimine kwenye vyombo vyako. Amen. Vitakapojaa ukavitenge. Neno tu. Akaenda akachukua kichupa akaanza kumimina. Alipomimina vyombo vikajaa. Mwisho siku akamjia akamwambia vimejaa. Alafu Elisha akamwacha. Mwanzo akajiuliza, huyu mama alishindwa kuzalisha mafuta? Amen. Mbona kaja tu mtu ambaye ni kama mpita njia asiyemjua tu Elisha. Amen. Akazalisha mafuta hayo kwa wingi. Tafsiri yake nini? Tafsiri kwamba watoto wa Mungu wana nguvu ya Mungu, lakini hawajui kuifanya nguvu ya Mungu kuzalisha faida kwao. Ni rahisi mtoto wa Mungu kusema hivi, kwa jina la Yesu pepo na kuamuru fyatuka mara moja.
Pepo likatoka na kupiga kelele na kuanguka. Lakini huu upako hauwezi akautumia ukamletea fedha. Tunaelewana? Huu upako hauwezi akautumia umletee amani. Huu upako hauwezi ukamtumia umletee jibu. Lakini akiamka usiku akisikia nguvu za giza, utasikia fire, na nguvu za giza zinanyamaza ufu. Ile nguvu aliyosema fire haiwezi kumletea utajiri. Haiwezi ikawa converted kuwa pesa. Hey. Mara nyingi tunamtumia Mungu wetu kwenye mambo ya roho, sio mambo ya kimwili. Nasema Mungu wangu aishiye milele atalifanya jambo la kimwili kuonekana kwako dhahiri. Kuonekana kwako dhahiri. Tumia nguvu iliyo ndani yako kuiconvert kuwa vitu unavyotaka. Narudia tena, tumia upako ulio ndani yako kuubadili. Kama kuna app inayoweza kubadili video kwenda audio, how about spiritually, eh? Upako kuwa fedha, upako kuwa amani, upako kuwa ushindi, upako kuwa tuna convert kwa jina la Yesu. Amen. Kwa nini tushindwe? Ni ile namna ambayo tumejiabaidi kwenye akili zetu, tumejifinya kwenye ufahamu wetu, tumejifupisha kwenye vile tunavyovitaka. Hatutaki kuitumia nguvu, lakini hii nguvu ukimwambia mtu kemea pepo, utakuta pepo limeondoka. Amwambie haya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mpendwa, nipatie laki. Kwanza na madeni. Lakini amemtoa pepo. Sio unaelewa vizuri? Sio unaelewa vizuri. Unaelewa vizuri? Mungu ameacha watoto wa Mungu wawe na nguvu zake. Alafu shetani alichofanya amewaachia zile nguvu watoto wa Mungu, lakini amefanya zile nguvu zisizae matokeo kwao. Ukijiona una nguvu yoyote ile ya Mungu, unao uwezo wa kupata chochote unachokitaka chini ya jua. Emsema, nikijiona ninayo nguvu ya Mungu, ninao uwezo wa kupata chochote kile ninachokitaka. Hey. Ujue una nguvu ya tofauti. Emsema kwa jina la Yesu, ninaibadili nguvu kuwa majibu yangu. Nguvu iliyo ndani yangu ninaibadili kuwa upenyo wangu. Naibadili nguvu kuwa majibu yangu. Embu badili, badili, convert, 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 convert. Waweza kusimama, waweza kusimama, waweza kusimama huku unatembea. Convert, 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 convert. Convert, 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 convert. Karapasakataya. Badili upako ulio juu yako kuwa fedha. Badili upako juu yako kuwa jibu lako. Badili upako ulio juu yako kuwa afya. Badili upako ulio juu yako kuwa jibu lako. Badili upako ulio juu yako kufanya kile unachotaka. Hebu convert, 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 convert. Kwa nini tuwe tuna nguvu ya Mungu afu nguvu ya Mungu isitupe matokeo? Karapazaya kataya. Na kila unachokibadilisha lazima kibadilike kwa jina la Yesu. Ripo seketia. Yamaramando sekeramai. Yerabasaya batarabasaya. Badili, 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 badili. Badili nguvu iliyo juu yako iwe kile unachotaka. Hii ni haki yako, ni haki yako. Rapo shekirabasaya basaya. Hebu mshike mkono jirani yako, sema kwa jina la Yesu, nguvu iliyo juu yako ninaibadilisha leo ikawe jibu lako kwa jina la Yesu. Nguvu iliyo juu yako ninaibadilisha leo ikawe jibu lako. Sema kwa jina la Yesu, nguvu iliyo juu yako, nguvu iliyo juu yako ninaibadilisha leo ikawe jibu lako kwa jina la Yesu. Badilisha, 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 badilisha. Omba naye ukiwa umeshika naye mkono. Rapasaya barabasia.
Yemandara mandazova yeka ilezo yekora mandazo yekatai yeramandezere makora mondi baramondora pasaya bazaya. Sema kwa jina la Yesu. Ni lazima iwe lazima. Iko unachotaka iko, ni lazima iwe lazima. Lazima ukipokee, lazima uwe unavyotaka. Sema naongea kwa sauti ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Waweza kurudi kwenye kiti chako. Kwa hiyo kuna power iko kwako, lakini shetani atafanya uwe na power, lakini akakufanya ushindwe kuiconvert power. Lazima ufahamu mimi nina nguvu, hii nguvu uwe na uwezo wa kuibadilisha. Nguvu ukabadilishe ikawa amani yako. Nguvu ukabadilishe ikawa utulivu. Nguvu ikabadilishe ikawa sio mtu wa mahangaiko tena. Nguvu ikabadilishe ukawe mtu wa kutulia kwenye nyumba ya Bwana. Nguvu ikabadilishe ukawe vile namna unavyojiona. Amen. Lakini ukishindwa kuona namna ile unavyojiona, au ukaweza kuona namna ile unavyojiona, lakini ukashindwa kuconvert ile nguvu iliyo juu yako kuwa vile unavyoona, trust me, hutafika. Bible inasema hivi, inaongea kitu cha ajabu sana. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo ndivyo. Lakini kwa nini watu wengi wanajiona vizuri hawawi vile walivyo? Okay, kuna ile namna wanajiona, lakini kuna ile namna ambavyo wapo, hawapo vile wanavyojiona. Shida ni ndogo sana. Shida iko hapa, hawana power ya kuconvert. Unapokuwa na power na unapokuwa na hii akili ya kuwa na uwezo wa kuconvert vitu vyako kuwa vile unavyotaka, itakuwa vile unavyotaka. Kwa vile utakavyojiona ndivyo vile utakavyokuwa. Why? Kwa sababu ni mtu wa kubadilisha tu. Paraboseketikai. Andika kitu hiki. Andika neno na spiritual location. Neno, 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 neno na spiritual location. Neno na spiritual location. Kuna mambo matatu unatakiwa ukumbuke. Nakwambia maombi ni product, so ni lazima uwe na spiritual standard. Amen. Vigezo vya kiroho. Sio tunaomba kwenye hilo unaoliombea, lazima lipevushwe kwenye vigezo vya kiroho. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna spiritual movement. Jaribu kusikiliza mwili wako unavyoweza kumove wakati unaomba. Kiwango kile mwili unavomove wakati unaomba ndicho kiwango kile ambacho una move, kile cha kwako rohoni kinavomove kuja kwako. Naelewa vizuri? Sasa kwenye kumove sio kwamba na move ninavyotaka mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapana. Ninamsikia roho ndani ananishuhudia nini? Mwili wangu move vipi? Kile kinachoshuhudiwa ndani yangu kwenye namna ya kumove spiritually wakati naomba. Amen. Nikikifanya ndo tunasema sasa matokeo yatakuja tu. Matokeo yatakuja tu kwa sababu umetii. Na utakapofanya hiyo movement wakati wa maombi kwa namna ya kusikia msukumo au kusikia sauti ya Mungu, basi trust me, rohoni kuna kile cha kwako kinachomove kuja kwako. Jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kuna kitu hiki. Kuna kitu kinaitwa neno na spiritual location. Sema neno na spiritual location. Sema tena neno na spiritual location. Kuna location za kiroho. Yaani muombaji lazima afahamu. Yaani sio tunaomba. Ninapoingia kuomba pia naingia kwenye spiritual location. Lakini na plus neno. Uwaga kuna mambo yanatokea kwa waombaji lakini hawajui kama ya mambo ni mambo ya kiroho kabisa. Jambo la kwanza linalotokea kwa waombaji ni volume ya sauti yao. Kuna aina ya maombi wakianza utakuta wana sauti fulani, baba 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 baba.
Yau, raposeketia. Amen. Lakini kadri anavyoendelea anajikuta volume inashuka. Kadri anavyoendelea ukimchunguza unaweza ukamkuta kuna sehemu haombi tena kwa sauti, anaomba kama anaongea na mtu. Haombi tena kwa kuuna ni nani, anaomba kwenye utulivu. Ay. Ni mambo ambayo tunajua yanatokeaga tu wakati wa maombi, imekuwa tu. Haiwi tu. Hiyo ni principle. Kuna kitu kinaitwa neno na spiritual location. Kuna spiritual location, ukifika hiyo location bila kutoa sauti huwezi kutoboa. Ndio mtu anajikuta anatoa sauti kwa jina la Yesu, amen. Lakini yeye hazingatii, anajua imetokea tu, nimetoa sauti tu, labda immediate imekuwa tu hivyo kwa ghafla. Shida inaweka vizuri. Kuna location ukifika ni location ya utulivu, haihitaji tena, haihitaji, inahitaji sauti ya utulivu. Na mwombaji anajikuta anaomba kwa utulivu, lakini anajua anaomba kwa utulivu eti kwa sababu amechoka. Wengi wanajuaga ile kasi niliyoanza nayo kwa sababu imepungua kwa ajili ya uchovu. Amen. Kwa ajili ya uchovu. Ndio maana yupo kwenye hiyo kasi nyingine ambayo sauti yake inatoka taratibu. Hawi hivyo. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa spiritual location. Mwombaji ni lazima atambue, yaani tunasema ni eneo maalum la neno plus spiritual location. Hizi ni location za kiroho, maeneo ya rohoni. Kuna maeneo ya rohoni ukifika wakati unaomba kwenye hilo unaloliombea linahitaji volume kubwa, alafu mtoto wa Mungu anaomba kwa volume ndogo, anaomba kwa sauti ndogo. Unanielewa vizuri? Kuna maeneo ukifika rohoni, hilo eneo ili utoboe ni lazima uombe kwa sauti ndogo, ni sauti ambayo haitaki fujo. Mtoto wa Mungu anaomba kwa sauti kubwa. Sauti yako itoke according to spiritual location. Ni kitu ambacho waombaji wengi hawakifahamu. Yeye anatoa sauti tu imekuwa, yaani nimejisikia tu kuomba imeshakuwa. Haya. Unanielewa vizuri? Bado hujanielewa. Hebu ngoja nikukumbushe kitu hiki. Kuna kitu kinaitwa spiritual location. Tunasema neno plus spiritual location. Sasa ili umuone Mungu ni lazima pia roho yako ifahamu hapa nipo kwenye location gani rohoni. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni lazima ujue volume ya roho yako kwenye mwili. Rohoni inatakiwa iwaje kulingana na ile spiritual location uliofikia. Na ndio maana ni lazima ujifunze kuomba kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Unapomsikia Roho Mtakatifu anakuambia toa sauti, maana yake haupo kwenye anga au haupo kwenye eneo la ulimwengu wa roho la ukimya la kuomba, Baba naomba unitendee, naomba unifanyie. Hiyo location inagoma. Hiyo location inataka Baba, nimekuja kwako kwa jina la Yesu. Amen. Inataka kiwango cha sauti kisikike kwenye ulimwengu wa mwili ili kiwe converted kwenye ulimwengu wa roho, kiathiri au iathiri ile location rohoni. Lakini vitu ambavyo waombaji wengi hawazingatii, wao wanaomba tu imeshakuwa. Ukikuta kuomba, kaomba kwa kwanza sauti kubwa, kamaliza kwa sauti ndogo. Ukimuuliza kwa nini ulitoa sauti pale, kwa nini hapo ulipungua, kwa nini nini, utaona sababu atazeka nyingi, lakini moja sababu atakayoiacha ni hii: atoi sauti kulingana na location iliyoko rohoni. Mwambie hivi jirani, mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, tulishahama sisi huko, hatuko huko. Sisi tunatoa sauti kulingana na location niliyopo rohoni. Tunaliona vizuri.
Yaani hivi, mtoto wa Mungu, ndio maana maombi ya watu wengi hayajibiwi, kwa sababu kuna vitu vya msingi hawavifanyagi kazi. Si unanielewa vizuri? Heshimu location unayopitia rohoni. Kila ombi ambalo mtu analiomba lazima lipitie location spiritual. Kuna location lazima ivukwe, lazima ipitwe, lazima ingiwe. Amen. Kwa unapo, Baba, kwa jina la Yesu nimekuja mbele zako. Kuna aina location ambayo niko right now, lakini kadri ninavyoendelea ninahama location, ninaingia location nyingine, na kadri ninavyoendelea mpaka ninavyomaliza ninakuwa nimemaliza location spiritually. Si unanielewa vizuri? Sasa mara nyingi ili uone matokeo katika ulimwengu wa mwili iko hivi, ni lazima ujifunze kusikia zile location za kiroho mwilini. Ujue kabisa niko kwenye location gani right now na natakiwa hapa niombe vipi. Na wengine wakiwa kwenye hizo location, Mungu anabadilishia maombi. Wanajikuta kwenye, nilikuwa nimeanza na ombi hili, lakini nimejikuta nimebadilisha ombi, naombea ombi lingine. Anaelewa tu nimebadilisha, lakini asijue hilo location ambayo ameingia sio location ya kuombea hilo, ni location ya kuombea hili. Amen. Lakini inatokea immediately kwa watu ambao wanajua imekuwa kwa ghafla tu, lakini mwanangu nakueleza si kwa ghafla. Hii ni elimu tosha. Muombaji asiyejua spiritual location ni muombaji ambaye maombi yake pia hayatakuwa na matunda ya kutosha ya yeye kumwona Mungu. Ili matunda ya kutosha yapatikane, ni lazima muombaji afahamu kitu kinachoitwa spiritual location. Kwa tangu anapoanza kuomba anajielewa kabisa, nipo kwenye hii location, natakiwa niombaje, na unavyotakiwa uombe kwa jinsi gani, mpaka aina ya sauti Roho anakuhimiza omba kwa sauti hii. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo unatoa maneno kulingana na location ulioko. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, usitoe maneno kwa uchungu wako, usitoe maneno kwa mapito yako, usitoe maneno kwa magumu yako. Toa maneno kulingana spiritual location. Nadhani tutakuwa tumetofautiana sana. Kuna watu mbele za Mungu wanatoa maneno kulingana na yale wanayopitia. Alafu kuna watu mbele za Mungu wanatoa maneno kulingana na spiritual location wanayo, waliopo hapo. Spiritual location ambayo amepitia hapo. Ameanza location hii, kadri anavyoenda anahama, anahama, anahama. Na location hazifanani. Amen. Ndio maana ukiwa kwenye maombi ya watu wengi usitazame huyo unaombaje. Kaingia rohoni afu mimi sijaingia hivi hivi prophet atanionaje? Ngoja ni wow, unapo ya. Hapana. Amen. Unapoona mwingine ameingia rohoni, ni lazima nawe ujue hapa mimi location yangu bado na mimi naitafuta location yangu. Amen. Si unanielewa vizuri? Ni lazima utumie, ni lazima ufahamu kujicoordinate na spiritual location yako wakati unaomba. Usiombe kama wengine waombavyo, usitamke kama wengine waombavyo, usitamke kama wengine watamkavyo. Wewe tamka kulingana na spiritual location. Hata kama una maombi mengi, unaweza ushangaa lile lile ombi kwenye spiritual location fulani, au utaliomba kwa akili zako, utaliomba kama Roho atakavyo, utaliomba kwa namna ambayo ambako sema mimi nimeliomba hivi, sikupanga hata kuomba hivi. Lakini kuna wengine ukiwauliza uliomba? Niliomba. Uliombaje? Niliomba hivi na hivi, unajua. Lakini mwingine uliomba, niliomba, uliomba, ase nimesahau, lakini sikuomba kama vile nilivyopanga. Amen. Unapoingia kwenye spiritual location hauombi kama unavyopanga. Lile lile la kwako ni kweli unaliombea, lakini unaomba kama Roho atakavyo kwenye hiyo location rohoni. Ni lazima ujifunze kuheshimu location spiritual. Usipojifunza kuheshimu location spiritual, kuna vitu vingi vitamisi kwako. Emsema kwa jina la Yesu, lazima niwe tofauti. Emsema kwa jina la Yesu, lazima niwe tofauti. Sema tena kwa jina la Yesu, lazima niwe tofauti. Kwa jina la Yesu, lazima niwe tofauti. Waweza kusimama, sema kwa jina la Yesu, ninajiunganisha Ninajiunganisha na spiritual movement kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na spiritual standard kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na spiritual location kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Loni, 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 loni. Ninajiunganisha na spiritual movement kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha na spiritual standard kwa jina la Yesu. Ninajiunganisha, ninajiunganisha, ninajiunganisha. Prayer, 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 prayer. Be connected, be connected, be connected. Rapasaya. Yanga vandosi mandoritozi berabasayeba raboseketi bevaramandoza barabandosi lenkaramandosaya beramandozi zingaramandezikedi rapasakataya. Weka mikono kwenye masikio yako, sema: Mungu wangu, Mungu wangu, nafungua masikio yangu ya rohoni, utakaposema na mimi juu ya roho yangu, nafungua masikio yangu ya rohoni juu ya spiritual movement, nafungua masikio yangu rohoni, nafungua masikio yangu rohoni juu ya spiritual standard, nafungua masikio yangu rohoni kwa jina la Yesu juu ya spiritual location. Kila utakachoniambia kwenye aina ya location nitakayokuwapo rohoni, basi nikafanye mwilini. Kila utakachoniambia kwenye namna ya movement rohoni, mwilini, basi nikafanye kwa jina la Yesu. Sema amen. Waweza kukaa chini. Sasa moja ya kitu, kuna kitu kinaitwa spiritual standard. Nikazie kidogo kwenye spiritual standard. Unaweza ukajikuta unaomba afu unaona kama bado hujaomba. Unaweza ukajikuta unainua ombi lako, Mungu nimelileta ombi hili, ukiwa unaomba lakini unajiona kama bado hujaomba. Yaani unatamani umalize, lakini unaona bado unatakiwa kuendelea. Tunasema ombi lako kwa wakati huu halijafikia standard rohoni. Sio, unanielewa vizuri? Jifunze kuomba mpaka ufikie kwenye ule ukomo wa kusema sasa basi waweza kunyanyuka. Watu wengi wanatamatishaga maombi yao kwa kujisikia kwenye miili yao. Amefunga masaa 12, anaangalia hii saa 12 na anaombaga saa 12 wakati wa kufungulia saa 12. Baba, asante kwa kuwa umesikia maombi yangu katika jina la Yesu. Afu mimi napito, Mungu nitendee, Mungu nifanyie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Wakati huo anasogea kwenye chupa ya chai, sema amen. Yaani Baba, nakushukuru kwa kuwa unanitendea chupa ya chai, anaweka karibu. Wewe ni Mungu unaweza kujibu, analeta maji ya kunawa. Amen. Wewe ni Mungu unaweza kujibu katika jina. Akisema amen, kakaa kabisa, anaanza kunywa. Amen. Tunasema hawa ni watoto wa kiroho. Hii hatua tayari tulisha ipita. Watoto wa kiroho hawatamatishagi maombi wakati wa kufungulia. Wakubwa wa kiroho wanaomba kabla ya muda wa kufungulia. Amefunga masaa 12 au saa 12. Amen. Labda majukumu yao yamembana katikati, yaani sababu hiyo majukumu yao yamembana katikati, lakini kama amepata muda katikati atautumia ule muda ipasavyo. Si unanielewa vizuri? Na wakati wa kuomba usitamatishe, usiweke conclusion ya ile kama unavyotaka wewe. Amen. Kwa sababu eti umejisikia hiyo siku unaopaka unaamini Mungu amekusikia. Hapana, hakikisha unaomba mpaka roho yako imekushuhudia sasa maombi yako hapa yamekamilika. Yaani omba mpaka roho yako iridhike, hapa nimeridhika. Si unanielewa vizuri? Ukiwa sema kwa jina la Yesu, amen, mpaka roho yako inasema hapa waweza kusema amen. Si unanielewa vizuri? Spiritual standard ambayo kwa mwingine anaweza akaomba akamaliza akaona kama bado hajaomba. Amen.
Au akajikuta anaombea ombi lingine afu akachomekea ombi lingine linalomuumiza. Sio tu kachomekea mchomekeo wa lile linalomuumiza, hapana. Lile lingine linalomuumiza likufikia spiritual standard. Sio, unanielewa vizuri? Lazima ujifunze kumsikia Roho Mtakatifu. Sio, unanielewa vizuri? Na utakuwa mtu wa kawaida, utakuwa ni mtu wa tofauti. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, ninakutibu eneo la maombi, na lazima utibike, lazima utibike kwa jina la Yesu. Naachilia neema juu yako, neema ya kuomba sana, neema ya kuutafuta uso wa Mungu, neema ya kutochoka, neema ya kuendelea mbele, neema ya kufika viwango vikubwa, neema ya kuingia sehemu wengine waliposhindwa kuingia. Kile kilichofeli mara ya kwanza hakitafeli mara hii. Kile kilichokutisha mara ya kwanza hakitakutisha mara hii. Mara ile ya kwanza iliyoteteleka, mara hii utaishinda kwa jina la Yesu. Mahitaji yako yote na Mungu wangu akusikie, Mungu wangu ayajibu, Mungu wangu ayatende, Mungu wangu akupe kama unavyotaka kwa jina la Yesu. Shout amen.